Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji wa St. Gaspar Media, tunao ujumbe mahususi kwako. Tunapoelekea kufunga mwezi wa Rozari Takatifu, mwezi Oktoba. Mpendwa mtazamaji, mwisho wa mwezi huu Oktoba sio mwisho wa kusali rozari. Mwisho wa mwezi huu ni kama mwanzo wa mwendelezo wa ibada kwa Mama Bikira Maria. Mpendwa mtazamaji, tutafakari kuhusu nafasi ya Bikira Maria kama mwombezi wetu. Mama Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mama wa kanisa, ni mama yetu sisi sote. Ni mama yangu, ni mama yako wewe mpendwa mtazamaji. Huwezi kuishi ukamwacha Mama Bikira Maria na kumweka pembeni mbali na maisha yako. Kumbe mwezi huu Oktoba unapoisha, tunapoanza mwezi Novemba, mwezi wa marehemu, mwezi mahususi wa kuombea marehemu, sio mwisho wa kusali rozari takatifu. Ndio maana leo tunakupa ujumbe kwamba tusali rozari daima. Sali rozari wakati wote, siku zote za maisha yako upatapo nafasi. Ukishindwa kila siku, mara moja kwa wiki, au baada ya muda fulani, hata mara moja kwa mwezi, au ndani ya muda fulani. Usiseme kwamba mwisho wa kusali rozari ni tarehe 31 Oktoba mpaka mwakani mwezi Oktoba tena. Hapana, sali rozari wakati wote. Mpendwa mtazamaji, Mama Bikira Maria, mama yetu, mama wa Rozari Takatifu, ni mwombezi wetu daima. Ndiyo maana katika sala ya Rozari Takatifu tunatafakari mafumbo makuu ya wokovu wetu. Kupitia sala ya Rozari Takatifu daima tunamkimbilia mama yetu Bikira Maria, tukiomba atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, atuombee neema, baraka na msaada toka kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Maombezi ya Mama Maria yana nguvu sana katika maisha yetu ya imani, maisha yetu ya kumfuasa Kristo. Kumbe najiuliza mimi na wewe jiulize, mpendwa mtazamaji, kwa nini usali rozari kila wakati? Rozari ni ufupisho wa Injili Takatifu. Rozari inasimulia matendo yote ya wokovu. Rozari inatupa historia ya wokovu wetu, hasa ikihusisha maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Maria. Kumbe kupitia Rozari Takatifu tunaomba, tunayatukuza matendo makuu ya wokovu, tunamsifu Mungu na tunaonesha imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mama yake mpendwa, Mama Bikira Maria. Kumbe usiache kusali rozari daima. Mwisho wa mwezi huu tunasisitiza ndio mwanzo wa kuwa na ile hamu na shauku kubwa ya kuendelea kusali rozari. Rozari takatifu kwa Mkristo Mkatoliki ni njia nzuri sana ya kumwendea Mungu na kumweleza shida zetu, huku tukitafakari yale makuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitutendea. Mpendwa mtazamaji, tunapokupa ujumbe huu mahususi wa kusali rozari wakati wote, ningependa kukwambia kwamba Mtakatifu Gaspari del Bufalo katika tafakari yake moja anatuambia kwamba Maria ni kinga yetu, ngao yetu. Maria ni kinga yetu, ngao yetu. Kumbe kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa sala ya Rozari Takatifu tunapata kinga ya Mungu. Maria ni kimbilio letu, anatuombea daima, tunakingwa na mambo mbalimbali mabaya ambayo yanaweza kutokea katika maisha yetu. Kumbe usiache kusali rozari takatifu daima, kwa sababu kwamba tumemaliza mwezi wa Rozari Takatifu. Sali rozari wakati wote.
Bikira Maria ndiye mama wa damu azizi, kwani kutoka kwake alikuja Mwokozi aliyekomboa ulimwengu, akimwaga damu msalabani. Bikira Maria Ndiye mama wa damu